Karibu sana KingoFarm. Leo hii ninataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza vitamini ya asili kwa ajili ya vifaranga. Vitamini ina faida kubwa sana kwa kuku na inahitajika kwa kiwango kikubwa sana kwa kuku, hasa vifaranga pale ambapo wanakuwa wadogo. Kama kuku wako watakosa vitamini, basi kuna shida nyingi sana wanaweza wakazipata. Kwa hiyo vitamini ni kitu cha muhimu sana na kuku inatakiwa apewe kila siku, na sio vifaranga tu. Kuku katika umri wake wote inatakiwa apewe vitamins. Mara nyingi sana tumekuwa tukitumia hizi vitamini za dukani ambazo huwa zinauzwa kwa gharama kubwa sana, na hivyo tukawa tunatumia gharama kubwa kwenye kununua vitamini. Sasa hapa nitakupatia vitamini za asili ambazo ni bei ndogo, lakini pia hizi vitamini zina mchanganyo mzuri sana, manake zinatibu na baadhi ya magonjwa ambayo nitakwenda kukutajia hapa. Lakini pia napenda nikukaribishe wewe mtazamaji wa hii video hapa KingoFarm kwamba unaweza ukajiunga na mafunzo ya ufugaji wa kuku tokea wakiwa vifaranga wadogo kama vifaranga ambao unawaona hapo mpaka wakiwa wakubwa. Kama una changamoto za vifo bandani kwako na changamoto za magonjwa, lakini pia kama huyajui mambo mengi kuhusiana na ufugaji, basi ninakukaribisha kwenye hili darasa ambalo linafanyika kwa njia ya WhatsApp. Pale mara nyingi sana huwa tunatoa madarasa, lakini pia tunafanya engagement kwamba kama una shida yoyote ile unatupigia simu au unaweza kututumia inbox, halafu sisi tukakupa suluhisho na tukakuelekeza dawa sahihi, tiba sahihi ambazo unaweza ukazitumia. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Kitu kikubwa ambacho tunahakikisha kila mfugaji anayejiunga na kundi letu anakipata, maarifa ambayo anayapata ni maarifa ya kumlea kifaranga wa siku moja, jinsi ya kumpokea kifaranga, kumlea tokea akiwa mdogo mpaka anapofikisha miezi miwili. Hilo jambo sisi KingoFarm tutahakikisha wewe mfugaji ambao umejiunga na kundi letu kwa miezi hiyo miwili unalijua vizuri kabisa. Lakini pia unaweza ukapata hizi elimu kupitia hivi vitabu vyetu. Hiki kitabu cha tiba za asili hiki ni kitabu muhimu sana. Kitabu hiki kinakusaidia wewe kuweza kutibia magonjwa yote ya kuku ambayo utayatibu kwa njia ya asili. Ukiachana na hiki kitabu, tunavyo vitabu vingine kama Safari ya Ufugaji. Hiki kitabu kina kanuni bora kabisa za kukusaidia wewe jinsi ya kuweza kuchanganya chakula wewe mwenyewe nyumbani, ukaachana na chakula cha gharama kubwa sana ambacho tunakinunua madukani. Pia kwa wale wafugaji wa broiler, hiki kitabu kinawafaa sana. Ufugaji wa broiler kitakusaidia mbinu sahihi za kuweza kumfuga broiler kwa gharama ndogo, lakini pia ndani ya muda mfupi na ukaweza kumvuna. Hivi vitabu vyote, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Tutakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Sasa kabla sijakutajia hii vitamini ya asili jinsi ambavyo unaweza ukaitengeneza, kwanza kabisa tuangalie kazi kubwa ya vitamini ni ipi hasa kwa hawa vifaranga ambao wanakuwaga wadogo. Kazi ya kwanza kabisa ya vitamini bwana, huwaga inaondoa stress kwa kuku. Kwa mfano, kuna muda mwingine unaweza ukawastua kuku. Ukiwastua kuku unakuta wanaenda wanarundikana kwenye kona, halafu ukitoka pale unakuta kuku wawili watatu wamekufa, au kuku wengine wanakufa kwa ajili ya mshtuko. Kwa hiyo kama watakuwa na matumizi mazuri ya vitamini, utaweza kuepukana na vifo ambavyo vinatokana na nini? Vinatokana na stress. Na jambo jingine, huwaga inasaidia sana vitamini kuweza unyonywaji mzuri wa calcium pamoja na phosphorus. Kama mnavyojua, calcium na phosphorus ni kitu muhimu sana hasa kwenye ujenzi wa mifupa ya kuku. Na kuku akiwa mdogo, kifaranga mdogo, manake anahitaji sana sana kujenga mifupa yake, kwa sababu ndio ni vitu ambavyo vinakuwa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo ukimpatia vitamini utamsaidia sana kwenye unyonywaji na ufanyaji wa kazi wa vitamini na phosphorus. Hizi vitamini na phosphorus sio kwamba zinakuwa kwenye vitamini, hizi zinakuwa kwenye chakula. Kwa hiyo ule unyonywaji utafanyika vizuri kama utampatia vitamini. Na vitamini ambayo huwa inafanya kazi hivi ni vitamini D. Hii ni vitamini muhimu sana. Pia unashauriwa, pamoja na kwamba utatengeneza hii vitamini, lakini unashauriwa mpangilio wa banda lako walau kidogo banda lielekee upande ambao jua linachomoza, lakini pia upande ambao jua linatua. Kwa sababu jua la asubuhi na jua la jioni ndio huwa lina pelekea utengenezwaji wa vitamini D. Kwa hiyo huo ni ushauri ambao pia ninakupatia. Vifaranga wanahitaji wapate jua la asubuhi na jua la jioni. Lakini pia umuhimu mwingine wa vitamini huwa ina Sababisha ngozi ya vifaranga iweze kuwa bora zaidi na manyoya yaweze kuota vizuri kabisa. Lakini kama kutakuwa kuna upungufu wa vitamini, inaweza ikasababisha udumavu, kuku wako wakawa wanakuwa taratibu. Unaweza ukaona unawapatia kuku wako chakula vizuri kabisa, lakini kisa uwapatie vitamini, basi kuku wako watakuwa wanakuwa taratibu, hasa kama kuku wako watakosa vitamini B. Lakini pia inasaidia sana kuinua kinga dhidi ya magonjwa. Unaweza kuona vifaranga wako wanakutana na mazingira ambayo wanaweza wakapata magonjwa, hasa vimelea vya magonjwa hasa bandani. Yaani hakuna namna unaweza ukaondoa vimelea wa magonjwa bandani. Yaani vimelea wa magonjwa wapo bandani kwa sababu kuku wanajisaidia mle mle. Kwa hiyo huwezi ukakosa vimelea wa magonjwa bandani, lakini kitendo cha wewe kuwapatia vitamini, basi unawasaidia hawa kuku waweze kukabiliana na vile vimelea wa magonjwa wasiumwe. Kwa hiyo kuku waliokosa vitamini ni kuku fulani ambao wanakuwa wanaumwaumwa sana. Sasa hii picha ambayo unaiona hapa, huu hapa ni mfano wa hiyo vitamini ya asili ambayo tulikuwa sisi tumetengeneza hapa shambani kwetu. Kwanza kabisa utahitaji vitu vitatu. Utahitaji karoti, utahitaji beetroot, utahitaji pia na tango. Hii beetroot utahitaji beetroot nusu kilo, ipime kwenye mzani nusu kilo. Utahitaji tango tatu, lakini pia utahitaji karoti tatu. Kisha utazisagasaga vizuri, unaweza ukazibrendi au kuna mwingine anaweza akazitwanga kama blender haipo, lakini kuzibrendi ndio ni vizuri zaidi. Kisha ukaweka kwenye maji lita 10. Kwa hiyo utakuwa umeshatengeneza hii vitamini ya asili kwa ajili ya kuwapatia kuku wako. Sasa hii vitamin ni kitu ambacho unaweza kuwapatia kuku wako muda wote. Yaani kuku wako wanahitaji kupata vitamini kwa wingi sana. Na hii vitamini pia huwa inazuia magonjwa kama vile magonjwa ya kuku kushindwa kutembea. Kuna umri fulani ukifika hasa wiki ya 3 na ya 4 pale unakuwa unaona kuku anashindwa kutembea vizuri, huwaga unakuwaga ni ukosefu wa vitamini au ukosefu wa madini ya calcium na phosphorus. Lakini pia nimekuambia vitamini D inapelekea unyonywaji mzuri wa calcium na phosphorus. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwapatia hawa kuku huu mchanganyo, basi utawasaidia kwenye haya mambo yote kwa pamoja. Maana yake hata kama ameshindwa kutembea kwa sababu ya ukosefu wa madini ya calcium na phosphorus, hii vitamin itamsaidia. Lakini pia hata kama ameshindwa kutembea kwa sababu ya ukosefu wa vitamin, basi hii hapa itakwenda kumsaidia. Kwa hiyo ni jambo la msingi kabisa. Lakini pia huwa inaondoa homa ya kuvimba macho. Kama kuku wako sasa, hii homa ya kuvimba macho inagawanyikaga katika sehemu mbili. Unakuta kuku wamevimba macho mawili, lakini pia wana dalili ya mafua. Mafua pia makali huwaga yanasababisha kuku kuweza kuvimba macho. Lakini ukiona kuku hana mafua amevimba macho, basi ujue huo ni ukosefu wa vitamini. Ukiwapa huu mchanganyo, basi hii homa itapona vizuri kabisa. Lakini pia huwa inatengeneza ngozi vizuri kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwapatia kuku wako vitamini. Kwa hiyo vitamini ni muhimu sana, muhimu sana kwa mfugaji yoyote yule, iwe vitamini ya dukani au vitamini ya asili. Mimi pamoja na kwamba nimeelekeza vitamini ya dukani ya asili, lakini ni muhimu sana kuwapatia vitamini, wapatie hata vitamini, wapatie vitamini ya dukani. Wafugaji wengi huwa wanawapatia kuku wao vitamini wiki za mwanzoni. Wanaweza kawapa vitamini wiki 2 alafu baadaye akaacha. Hiyo haitakiwi. Kuku inatakiwa apewe.